Kwingineko, mzozo wa kidiplomasia kati ya Kenya na Nigeria umeepukwa. Hii ni baada ya serikali ya Nigeria kuwaruhusu Wakenya 12 waliokuwa wamezuiliwa nchini humo kurejea nchini. Wakenya hao walikuwa wamezuiliwa mjini Lagos kufuatia ile sakata ya kufurushwa humo nchini kwa raia wa Nigeria Anthony Chinedu. Chinedu alifungishwa virago kufuatia tuhuma za kuhusika katika ulanguzi wa dawa za kulevya.
Kupitia taarifa kwa vyombo vya habari kutoka kwa waziri wa mambo ya nje Amina Mohamed, raia hao 11 wa Kenya waliokuwa wanazuiliwa Nigeria waliwasili nchini mwendo wa saa 10 asubuhi kupitia uwanja wa ndege wa Jomo Kenyatta baada ya kuzuiliwa nchini Nigeria kwa mwezi mzima. Masaibu yao nchini humo yalianza pale walipomsafirisha raia wa Nigeria Anthony Chinedu na wenzake wawili kufuatia tuhuma za ulanguzi wa mihadarati. Jamaa hao walipangiwa kuingia nchini kuanzia jana baada ya mazungumzo ya kuwakomboa kufanikiwa baina ya serikali ya Kenya na ile ya Nigeria. Kuwasili kwa Wakenya hao kunazima ule wasiwasi kwamba sakata hii ya Chinedu ingezua mtafaruku wa kidiplomasia kati ya Kenya na Nigeria. Miongoni mwa waliokuwa wamezuiliwa ni maafisa wa serikali wapatao 7 na wahudumu watano wa ndege iliyokuwa pia imezuiliwa nchini humo. Kapteni Tim Kavingo, mhandisi wa ndege hiyo Alaka Ocheng, wahudumu wa ndege George Kamau na Ismail Adan, afisa mkuu Rokshanka Masud raia wa Uswizi na maafisa 7 serikalini Baraza Okosa, Kariuki Ngugi, Mungathia Murira, Pradala Dipason, Kivuva Muthama, Andrew Kambi na Mutinda Kakindu. Anthony Chinedu alifurushwa nchini baada ya Rais Uhuru Kenyatta kuagiza kutimuliwa kwa raia wote wa kigeni wanaojihusisha na biashara haramu ya dawa za kulevya. Agnes Penda, KTN Leo.